Tumbo lililoweka. Anataka uende pale. Mchungaji, hakuna nafasi nyingine, hamna njia ya maombi kwa njia nyingine bila kufunga. Nikamwambia, mama, unamaanisha nini? Akaniambia, mimi tangia nimezaliwa sijaifunga. Kwa mimi nahisi nikifunga nitapata vidonda siku hiyo. Na saa ingine natamani kuomba, lakini saa naomba mate yanajaa mdomoni. Nikamwambia si niambie na nimejipanga kumsaidia huyu mtu, lakini unayemsaidia anakuwekea wakati mgumu na anatengeneza mazingira ili ukate tamaa. Na unayemsaidia unawaza, nikiamua kumsaidia huyu mtu kesho yake itanisumbua, kwa sababu akifanikiwa huyu mtu anawaza kula kuliko kunyenyekea. Dawa ni moja, ruhusu majaribu ya kutafune. Yakishakutafuna, kuna siku hata hospitali watamwambia una vidonda vya tumbo, usile maharage tena, usile nyama yenye utumbo, maana ndio ananunuaga, usile dagaa, maana anazitaka. Saa ingine unaambiwa usile sukari au usile vyakula vyenye mafuta, unafikiri kitu kingine ni Biblia inasema mambo mengine hafai pasipo kufunga na kuomba, ili nyumbani kwako kutokea heshima. Anayeleta heshima msapoti, na kama unamsapoti simama kama mtu anaelewa, na ukishasimama jitahidi usionekane na njaa kali. Piga kelele, sema njaa kali, sema kaa pembeni, napanda na wenye vyeo, napanda na wenye cheo. Na unapopanda na wenye cheo, tukuone kuanzia kuvaa, tukuangalie kiatu, tuangalie mpaka nywele. Huyu amejipanga, anauaga umaskini kikweli kweli, anatamani kuketishwa mahali fulani, hataki hiyo maisha mabaya, hataki maisha ya aibu, hataki fedhea. Oh, kuanzia kiatu mpaka gauni mpaka nywele. Huyu ni afisa mtarajiwa, huyu ni afisa mtarajiwa, huyu ni afisa mtarajiwa. Kuna heshima naiendea, kuna kibali na kisubiri, kuna heshima na isubiri Yesu. Watu wasimuone wa kawaida, wakuone kiafsafsa, kiukurugenzi ukurugenzi, kiutukufu utukufu, kimazingira zingira. Hana zile nywele za hivi tena, hana vipilipili tena, wala hana vitu vidogo vidogo tena, amekaa kiafsa. Na mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Wapi vigelegele vya waheshimiwa? Kwa sababu Bwana anajenga hiyo heshima, anajenga heshima Mungu, na Mungu atakuletea heshima mpaka utoke hapo ulipo, ili uingie kwenye barabara ya heshima. Mungu atakuketisha mpaka uchukie hiyo nafasi unayokaaga nayo, mpaka unayekaa naye anakuchukia, aliyekuoa anakuchukia, yaani huko ulikooa wanakuchukia. Nini kimetokea? Unavyokaa, mimi naitangaza siku ya leo, waliokudharau leo, nenda kaanze mazingira ya nje, nenda kajitengeneze leo, kajiandae leo, kajiwekeze leo, anza leo. Ninaketi na wakuu, ninatembea kama wakuu, ninaenda kama waheshimiwa. Hebu peperusha vitambaa, kama Bwana anakuheshimisha na kuheshimisha. Piga kelele, sema na iwe.
Nikamwambia laptop yetu ni Biblia. Na hiyo Biblia uhakikishe umeifunga mtu asione aliyeko nje. Unapokuja kanisani, funga hicho kibegi chako vizuri. Shika namna hii. Nyosha nguo yako, vazi safi, kiatu hata kama una rangi paka mafuta. Wale watu wakajua wanatania, wakajua wanafanya kitu ambacho hakitatoa matokeo. Ghafla wakazoea hicho kitu. Kila mtu anakuja kanisani haji na Biblia ameshika, ameweka kwenye kibegi kama laptop. Akikaa ofisini, tunaingia ofisi yetu ilikuwa maeneo haya ya bati, tunaingia hapa kama wasomi, watu wanatoa madaftari, tuna Biblia. Wale wazee wakasema hii kitu imekaa kiofisi, hii safi. Kwa nini ni safi? Tumeanza kufanana na ofisi fulani. Hatuendi kanisani, tunafananishwa na watu wanaenda ofisini, kwa sababu tunaenda kuonana na Bwana, wala kukaa kiofisi na Bwana. Wale watu wakaanza kubadilika, wakaanza kugeuza mfumo, wakaanza kubadilika mpaka kutembea, mpaka kuongea. Nikawafundisha, nikamwambia, ukiona mahali penye ugomvi usile miwa katikati ya barabara. Unapopita njiani ukitamani kula mwindi uliochoma usinunue, nunua, weka kwenye mfuko ukalie nyumbani. Msomi hafanyi njiani. Hiyo ni chanzo cha kushusha heshima. Usile miwa njiani, usitembee muda mrefu utoe jasho. Ukiona ni parefu, hata kama ni elfu, panda toyo. Nikaanza kuwajenga kiofisi, nikaanza kuwaheshimisha kwenye akili zao, wakaipenda ile kitu. Walipoipenda ile kitu, nikaanza kuona watu waliokuwa na majinsi wanaanza kuja na suruali na kitambaa kanisani. Kitu gani kimetokea? Kuna ofisi inaandaliwa, kuna jambo linatengenezwa na moyo umepokea. Walipopokea, ninavyokuambia, tukaanza kuonekana kama watu wa staarabu fulani. Kumbe ni wale waliodharauliwa, kumbe ni wale waliochukuliwa poa, kumbe ni wale wa kawaida. Naitangaza, naitangaza, Julikana ya kwamba yeye ni nani. Mpe Bwana nafasi siku ya leo. Ananyosha mkono wake mbele ulipo, anagusa kifua chako, nafsi yako. Yamkini imelemewa nafsi yako au moyo wako umejaa. Bwana anatamani kugusa hapo ulipokaa, anatamani kugusa mfumo wa tabia za maisha yako, anatamani kukutoa kwenye machozi. Come on, Jesus, Jesus. Ninatamani mtu mmoja Bwana mtoe mahali pazito. Kuna mtu mmoja anasema wiki